Mchezo huo wa kukamilisha ratiba ulianza taratibu, huku kila timu ikijaribu kusoma mbinu za mpinzani wake ili kuhakikisha inavuna matokeo mazuri mwisho wa mchezo. Lakini Isiaka Majaliwa alipeleka kilio kwa timu ya Buguruni Youth Center baada ya kupachika bao maridadi mapema kipindi cha kwanza ambalo lilidumu mpaka filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Amana Youth Center imefanikiwa kutwaa ubingwa huo baada ya kushinda mechi zake zote mbili na kufikisha pointi 6, huku timu ya Msimamo ikishika nafasi ya pili kwa kujikusanyia pointi 3, wakati Buguruni Youth Center ikikamata mkia ikiwa haina point baada ya kufungwa mechi zote mbili.
Kwanza michuano ilianza na timu sita, timu tatu zimeingia hatua fainali, na leo tunamshukuru Mungu, leo tunamaliza kwa mchezo kati ya Amana Shooting na timu ya Buguruni Youth Center. Na baada ya leo naamini mwalimu wetu atakuwa ameshaona vijana wa kututengenezea timu nzuri ya mkoa wa Ilala itakayoweza kushiriki vizuri michuano ya Airtel Rising Stars kwa mwaka huu.
Ninaamini safari hii tutapata vijana bora zaidi katika mashindano ya taifa yatakayokuja, na ukija kuzingatiwa kama mkoa wa Temeke ndio mabingwa watetezi, naamini kabisa Ilala na wao wamekuja na kitu kipya zaidi, vipaji ninavyoona. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba tuendelee kuwapa support DRFA pamoja na Airtel. Ninaamini kabisa kwamba tarehe 2 mwezi wa 7 watu watakuja kuona vipaji vingi zaidi na vyenye ubora zaidi hasa vya mkoa wa Dar es Salaam.
Mwisho wa mashindano ya Airtel Rising Star kwa upande wa mkoa wa kisoka wa Ilala ni mwanzo tu wa mashindano ya kitaifa ambayo yamepangwa kuanza kutimua vumbi Julai 2. Nikiripoti kutoka uwanja wa kumbukumbu ya Karume jijini Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.